Kwa jina naitwa Mapambano, nyumbani ni Homa Bay, Suba North Constituency, Lambwe Ward. Naenda kwa hii mada kuhusiana na mambo ya afya. Nataka kuambia nyinyi wa Kenya, SHA hii ni mnyama ambaye inaongozwa na watu wawili, William Ruto na Aden Duale. Aden Duale amekuwa akifaidika na hiyo nyama yenye inaitwa SHA. Pesa imekuwa ikitoka hapo na yeye anakula. Saa hii venye tunazungumza, Duale ako na Shell 25 kule Garissa, na hii pesa ya SHA ndiyo anaiba na anapeleka huko. Kangundo Road pia ako nayo hii ya Nairobi. Hizo Shell ni zake. Sasa nataka kuambia Wakenya, huyu waziri ya William Ruto Aden Duale inafaa simame mbele ya jukwaa na arudishe hizo pesa kwa wananchi ili wananchi waweze kutumia hizo pesa. Amekuwa akiiba pesa na anajenga nayo Shell. Saa hii yeye ndio kinara wa biashara kule Wajir na kwa Nairobi kwa jumla. Pesa ya SHA imepotea huko. Hiyo bilioni 14 yenye ilipotea inafaa shikwe na pelekwe ndani. Na nataka kuambia Wakenya, serikali ya William Ruto imepotea. Ukitaka kujua, ama waziri wote, hata yule wa elimu Ogamba, watu walianguka sana kwa sababu William Ruto alinyima watu pesa. Na Ogamba pia hajui mambo ya elimu. Anasema unajua William Ruto hataki watu wasome, anataka tu watu wahangaike. Ati watu 1,000 tu peke yake ndio walipata A. Wengine wakawekewa E, D, E, D na C minus, watu 50. Hiyo inamaanisha nini kwa Wakenya? Tarehe 9 mwaka ujao sio mbali. Tunataka tuchague mtu ambaye ataokoa hii nchi. Na huyu mtu sio mwingine bali ni Kalonzo Musyoka. Nyanza ni 50-50, Western 50-50, Coast 50-50. Sasa pale penye tatuokoa ni hapa Central. Ndio tuko na kura milioni 7 na kitu. Sasa tutamfukuza na tunamwambia direction ni huku. Au wawaziri wake Mudavadi sasa ameisha, Wetangula wameisha. Sasa ni kusimama kwa sababu tumefurahia, tunajua Kasongo anaenda nyumbani. Uhuru Kenyatta alisimama akaanguka kwanza, akachaguliwa. Kibaki hivyo. Kasongo akachukua mara ya kwanza. Hii inamaanisha nini? Anaenda nyumbani tarehe 9 mwezi wa 8. Kuhusiana na Singapore, mada ya pili. Singapore hii ni biashara ya mtu mwingine na sio mwingine bali ni William Ruto. Ananyakua mali ya watu na anajenga naye affordable housing, anawapima na hizo pesa anasanya na kula. Alafu anasema affordable housing. Affordable housing, hizi pesa zinaenda kwa mfuko yake. Anajenga, anajenga na faidika. Yeye ndiye anataka awe mtu wa pili ama wa kwanza hivi. Anataka shindani na familia ya Kenyatta. Ndio maana anawazuia, anaenda huko Nyanza anasema affordable housing na watu wanampigia makofi. Affordable house Singapore, mkae mkijua Kenya haiwezi enda Singapore kama ufisadi ndio inaongoza hii nchi. Ufisadi katika barani Afrika, taifa 55, Kenya ndio inaongoza kwa asilimia 98 kwa ufisadi. Corruption imejaa mpaka wabunge wote ni mafisadi wote. Wanakula tu pesa, wataka kufanya kazi. Sasa anakuja anasema Singapore, na wabunge kazi yao kwenda pale kuongeza mshahara na kusikiza. Saa hii huwezi enda kwa court. Court wenyewe washaongwa wote.
Wako sawa yangu aliandika.
Wameongwa wote.
Koti iko sawa.
Court jaji kuu ashaongwa huyo.
Oh, Martha Koome.
Huyo nataka kuambia Koome, uchaguzi ambaye itakuwa usijaribu kuiba, kwa sababu maandamano ya raundi Raila sahi hayuko. Itakuwa ya dunia nzima hii Nairobi. Na tutasanyana watu milioni 3 tuende pale State House tumng'oe akijaribu kuiba kura yetu. Na atakufa. Asanteni sana.
Thank you very much.